Wewe ni mkaguzi wa mizigo pale uwanja wa ndege. Unapokea simu na mtu usiyemjua kuwa kuna mzigo utapita hapo na inabidi uruhusu. Usipofanya hivyo wanamuua mpenzi wako. Unaamua kujifanya shujaa, lakini unasababisha kifo cha polisi mmoja. Kifo cha huyo polisi kinakufanya uone kumbe huyu mtu usiyemjua yupo serious. Unaamua kuruhusu mzigo upite bila shida. Lakini unapopita unagundua kumbe huo mzigo ni bomu la hewa ambalo lingeenda kuua watu 200 ndani ya ndege. Unajaribu kuuzia mzigo huo usiingie kwenye ndege, unafanya hivyo kwa kutumia njia za kimya kimya. Baada ya harakati nyingi unafeli na mzigo unaingia kwenye ndege. Sasa inabidi utafute njia ya kuingia ndani ya ndege bila kujulikana, maana ukijulikana mpenzi wako uliwa. Unafanikiwa kuzama ndani ya ndege kwa njia za panya, unatafuta huo mzigo na unaona tayari dakika zimeanza kuhesabu. Kwa namna moja mwenye mzigo anakufuma na unaamua kusalimu amri kwa kumpa huyo mtu mzigo wake. Mtu huyo anapofungua mzigo anakuta bomu la hewa alipo. Unamsukuma na kumfungia ndani ya kabati la kioo pamoja na hilo bomu la hewa. Unaokoa watu 200 wakubwa kwa watoto, wazee kwa vijana kwa ushujaa wako mahiri. Bila shaka utapandishwa cheo na kuwa polisi kamili na sio mlinzi tena.